Ndugu wapendwa katika Kristo, kwa kuongozwa na masomo yetu ya leo, ningependa tutafakari mambo matatu kwa ajili ya imani yetu kama wafuasi wa Yesu. Jambo la kwanza ni kukutana na Mungu katika utulivu, utulivu wa mioyo yetu. Katika somo la kwanza na somo la Injili tunapata mwaliko huo wa kukutana daima na Mwenyezi Mungu, kutenga muda kukutana na Mungu katika utulivu. Hata ikiwa tunakata tamaa, tunapitia changamoto mbalimbali, tutafute kukutana na Mungu katika utulivu, tumsikilize ana nini cha kutuambia. Hata ikiwa tuko katika mafanikio makubwa, tunatenda kazi ya imani yetu, tujaribu kukutana na Mwenyezi Mungu katika utulivu, tutafakari yale ambayo tunayatenda, tupate nguvu pia kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu ili tuende tukatende. Katika somo la kwanza tunakutana na Nabii Eliya. Nabii Eliya anaonekana yuko katika hali ya kutaka kukata tamaa. Ili tuelewe vizuri somo la kwanza leo tunaliweka katika mazingira yake. Eliya ni nabii ambaye alikuwa anapambana sana ili awarudishe Waisraeli katika njia ya Mungu, kwa sababu wengi walikuwa wakiacha kumwabudu Mungu wao wa kweli na kumfuata Baali. Manabii wa uongo wakiwa wanaongeza watu kumwabudu miungu yao inayoita Baal, ambayo inaletwa na Jezebel. Na walifanya mashindano. Eliya aliwaambia, nini mko wengi, tafuteni mdama mkamchinje, mkaandae, mkaweke altareni, mwite Mungu wenu, na Mungu ambaye atakuja kuitikia kwa moto na kuteketeza sadaka ndio Mungu wa kweli. Wakafanya hivyo siku nzima bila mafanikio. Lakini Eliya alipomwita Mungu wake, Mungu wa kweli, aliitikia. Kumbe aliweka wazi mbele ya watu kwamba hawa ambao wanafuata Baal, wanamwabudu miungu, sio wa Mungu wa kweli. Na hapo tunaona hasira ya Jezebel itawaka dhidi ya Eliya, anataka kumtesa. Kumbe kukimbia, yeye anakimbia kunusuru maisha yake, lakini pia pengine anajiuliza, kwa nini mimi nafanya kazi ya Mungu lakini naonekana hamna wa kunitetea? Amejikuta amebaki peke yako, japo ameweza kudhihirisha kwamba Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli. Ndipo anapoenda pangoni. Somo letu la kwanza linaanzia hapo. Anaenda pangoni na anakutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atapita, ataongea naye. Lakini anakuja kukutana na Eliya sio kama katika Agano la Kale walivyozoea kuona uwepo wa Mungu katika mambo makubwa kama upepo mkali unaopasua miamba. Mungu hakuwepo. Kama tetemeko la nchi au moto. Haya yote pia katika Agano la Kale Mungu alikuwa akijidhihirisha kwao kwa kupitia namna hizo. Tutakumbuka Musa alipoenda kupokea amri za Mungu mlimani, jinsi ilivyokuwa. Mungu amejionyesha, amejidhihirisha kwa nguvu kubwa sana. Lakini katika somo ya leo, baada ya kushinda na kuwarudisha Waisraeli katika njia za Mungu, Eliya akiwa anakata tamaa anakwenda kukutana na Mungu katika mlima wa Agano. Lakini Mungu hajionyeshi Kwa kelele kubwa na matetemeko kama nabii pengine alivyozoea au alivyodhani. Anachagua njia nyingine kukutana naye katika sauti ndogo ya utulivu. Katika sauti ndogo ya utulivu. Nadhani hiyo ina fundisho kubwa sana kwetu leo katika ulimwengu wetu wa leo. Nasi tulikuwa watu wa kelele sana, wa kupenda burudisho, burudani, mpaka hata kwenye barabara watu wanatembea wakiweka earphones mara kwa mara, na mimi natumia, lakini hata tunapofanya hivyo muda wetu wa kuwa na Mungu tunautenga. Pengine watu wameacha kutenga muda kwa ajili ya Mungu kwa sababu wanasema wanakata tamaa. Tunaweza kujifunza kutoka kwa Nabii Elia. Kukata tamaa, kutaka kukata tamaa au kuwa na changamoto nyingi ndio inapaswa kutusukuma zaidi tumkaribie Mungu. Tumsikilize, anatushauri nini, anatuongoza vipi katika hayo yote, katika changamoto hayo. Pengine umejitoa sana katika kufanya kazi ya Mungu ndani ya parokia yako, umekubali kuwa kiongozi wa parokia au kanda yako au jumuiya, lakini bado unaona kwamba watu hawatoi ushirikiano, badala yake wanatafuta namna ya kukuangusha, pengine kwa sababu wanaona una nguvu ya kuwakusanya watu, utendaji, na wengine hata kwa wivu tu wanataka kukuangusha, na wewe unataka kukata tamaa kwa sababu unaona ni kama kazi yako haijawa appreciated. Kama anavyosikia na Nabii Elia, nimeonyesha wazi kwamba Mungu huyo ndio Mungu wa kweli. Kwa nini watu wasingeweza kusimama na kumtetea dhidi ya huyu Jezebel ambaye ameamua amuue? Saa zingine nasi tunajisikia hivyo. Kwa nini mimi nimejitoa maisha yangu kuwa pengine missionary kwa wenzangu, katika kazi zangu, katika familia, lakini watu wananiacha, au Mungu mwenyewe kwa nini asiinue watu wa kunitetea? Ndipo tunapohitaji kukutana na Mungu katika utulivu wa mioyo yetu, katika sala. Sala sio tu maneno mengi. Sala pia ni kumpa Mungu ule muda, nafasi, kutulia kabisa ili aweze kuongea na sisi. Tujitenge muda katika ubizi wetu. Wengine hata sio burudani tu au kusikiliza muziki kila mara, lakini hata wasiwasi zetu zinatufanya tusiwe na utulivu. Wengine hata success, mafanikio yetu yanatusababisha tusiwe na muda tena wa utulivu wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Tunakimbia hapo, mradi huu hapa lazima niende. Hata Dominika nakuta kontena yangu lazima niende nikaongea na watu fulani, ndio muda wanaopata ili waweze kunisaidia, kanitolee, sijui nina deal fulani na huyu. Tunakuwa busy. Tujifunze pia kutoka kwa Yesu katika somo la Injili leo. Baada ya kuwalisha watu yapata 5,000, wanasema wanaume tu, kumbe ni umati mkubwa, wanawake wapo, watoto wapo. Anawalazimisha wanafunzi waende kwanza. Bado watu wapo wanataka kusikiliza neno la Mungu, wanataka kumsikiliza Yesu, lakini anawaaga. Anajipatia muda wa kupanda mlimani ili kuomba. Anatafuta muda wa utulivu na Mwenyezi Mungu. Je, mimi nami ni mafanikio gani katika utume wangu? Mafanikio gani katika biashara zangu, kazi zangu au maisha yangu yananifanya nisione umuhimu wa kutenga muda wa kuwa na Mungu? Nasema hata kuwahudumia pia ni muda, ni kazi ya Mungu. Ndio, ni kazi ya Mungu, lakini tunapata nguvu wapi kuendelea? Tunapofanya kazi Ya Mungu pasipo pia kumpa nafasi ya kutusemesha, pasipo kumpa nafasi tujue zaidi mapenzi yake. Tunaweza tukaanza vizuri, lakini baadaye tunaona tunachukua direction yetu sisi wenyewe, tunafanya kivyetu, kwa sababu pengine angetutaka tuchukue njia hii badala ya njia hii. Kumbe ndugu wapendwa, tunaona umuhimu kama Wakristo katika kuishi imani yetu, tusisahau kuaga makutano ya maisha yetu, ili tupate muda wa kuwa na Mungu katika utulivu. Na makutano hayo yanaweza yakawa mitandao za kijamii, kama nilivyosema, yanaweza yakawa shida zetu ambazo zinatusonga songa mawazo kiasi kwamba hatuna utulivu wa kumsikiliza Mungu. Yanaweza kikawa marafiki, kila mara wanatudai uwepo wetu, watushauri tufanye nini. Inaweza ikawa ni kazi, lakini hata hivyo tukumbuke tupate muda kukaa na Mungu wetu katika utulivu, tumsikilize, tujue mapenzi yake na tukabidhi kazi na utume wetu mikononi mwake. Pili, tunajifunza kupitia masomo ya leo ni kumtazama Yesu Kristo kila wakati, yani to focus on Jesus. Na tunaona hilo katika somo la Injili. Wanafunzi walipokuwa wameogopa, wanadhani ni kivuli, Yesu anaambia ni mimi. Petro akataka kukutana naye, niamuru nije. Akamwambia njoo. Yesu kwa kutembea juu ya maji anadhihirisha pia umungu wake. Katika Agano la Kale Mungu peke yake ndiyo anaweza kutembea juu ya maji. Lakini alimshirikisha Petro, alimruhusu aje kwa sababu aliamini kwamba Yesu akimwambia ataweza kufanya. Yesu ametushirikisha pia umungu wake ili nasi pia tuweze kutenda. Lakini tunaweza kutenda kama tunaambatana naye, kama tunamtazama. Petro aliposhuka alianza kweli kutembea kumwendea Yesu kwa sababu anamtazama Yesu. Lakini mara ameanza kuogopa mawimbi. Anapotazama ukubwa wa upepo na mawimbi alipata shaka. Na ndipo tunapofeli pia na sisi katika kutimiza wajibu wetu vizuri, kwa sababu tunaona mashaka, tunaacha kumtazama Yesu kwa kuanza kupima uzito wa mambo ambayo tumeomba kufanya, utume wetu uzito wake, au tunaanza kupima changamoto ambazo nitakazokutana nazo katika utendaji wangu, na ndipo tunapoanza kuzama, tunapotoa macho yetu, yani mtazamo wetu, macho ya kiroho juu ya Yesu, tunakosa nguvu, tunazama. Ndugu wapendwa, tunaweza kujiuliza leo ni mambo gani ambayo yananifanya nione shaka kumtii Yesu, kumwamini Yesu? Na tuombe neema ya kuweza kumtazama Yesu daima katika kila tunachofanya, hata kama ni mambo ambayo yanatutisha, lakini tunapokuwa na Mungu tunaweza kila kitu. Katika masomo ya jana tumesikia mwenye haki atajiokoa kwa imani yake, na hakuna kisichowezekana ikiwa sisi ni watu wa imani. Na imani ni kumtazama Kristu daima atuongoze. Tukitaka kufanya mambo kwa nguvu zetu tunashindwa. Jambo la tatu ambacho ni habari njema pia kwetu ni kutoogopa. Yesu, msiogope, ni mimi, nipo pamoja nanyi. Na pengine wafuasi wanapata taabu na mawimbi kwa sababu wametii mara ya kwanza, wametii agizo la Yesu kuingia chomboni na kuenda. Wasingeenda labda wasingepata mawimbi hayo, lakini wametii. Katika kutii bado wanaona mashaka wanapoona mawimbi yanazidi.
Lakini Yesu anawahakikisha, mimi nipo pamoja nanyi, msiogope. Kumbe hata na sisi pia, ndugu wapendwa, tunapokuwa watiifu katika kuishi imani yetu kwa matendo, tusitegemee kwamba kila kitu kitaenda bila changamoto. Tunapokuwa na changamoto, ndugu wapendwa, tusiogope, bali tuendelee kumtii Yesu, tuendelee kumkazia macho yetu, kumtazama yeye ambaye anaweza kutusaidia. Msiogope. Na ananyosha mkono wake, anamshika, anamtoa, anamwokoa. Anapoingia chomboni, hali ya utulivu unarudi. Kumbe ndugu wapendwa, saa zingine tunahangaika na tuna shida, changamoto, tunakosa amani kwa sababu tumemwacha Yesu kando. Tumwalike awe katika maisha yetu, na hatutaogopa tena mawimbi ya maisha ya hapa duniani, bali tunajua kwamba japokuwa kuna mawimbi, lakini hatutazama katika maji kwa sababu Yesu yu pamoja nasi. After all, kuogopa hakuwezi kubadilisha kitu. Kama tumeshakuwa katika changamoto, ni Yesu peke yake ndiye anayeweza kutusaidia. Kumbe tusiogope, bali tumtegemee Yesu daima, tumwalike awe pamoja nasi. Na kumwalika inapitia pia muda wa utulivu wa kusali, ndipo tunaweza tujue kwamba yu pamoja nasi. Anatuambia, ujapokuwa unapitia changamoto hii, usiogope, nipo pamoja nawe, na tutavuka salama mpaka tuingie pamoja naye katika ufalme wake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.